Kwa nyumba akamwambia, but see I told you kidogo tu, see I told you kidogo tu, I told you leo anaenda ile chama yao ya kanisa ya wamama, so I know definitely she will be late.
Oh my goodness. Stella. Hey.
Akamwambia, by the way, hii mimba inanipeleka vibaya, I don't know, kidogo tu, hii mimba inanipeleka, angalia vizuri hapa, hii
Wa? Evans, what am I? Ni nini nasikia?
Unasikia nini wewe?
mimba inanipeleka vibaya, I don't know why, kutoka nishike mimba I'm just feeling so horny.
Unasikia nini?
By the way, jana kwani what happened? Mbona ulifaint? Haya, huyu akamwandikia akamwambia aje, kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Wa? Yaani bado unaendelea tu.
Akamwambia, si I told you I was on medication.
Hey.
Huyu akamuuliza which medication? Akamwambia, akamwandikia akamwambia aje, si nilikwambia I needed to perform at my level best. Sijui kwa nini nilijipata tu nimemeza Viagra. Aha. Then mbona ukafaint ukiwa juu?
Wa?
Haya, huyu akamwandikia akamwambia aje, I think ni juu ya kale ka ugonjwa nilikuambia na kuanga nayo ya pressure.
Guy.
But at least I thank God
Jesu.
We, wachana hizo vitu inakuwa nasoma wewe.
you brought kila kitu normal before wife arudi.
Yaani Evans unaweza
Hapana,
Akamwambia sawa.
nifanyia hivyo?
hapana kitu, hakuna kitu kama hiyo.
Na
Oh.
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo.
Stella, ni nini hiyo nasikia? Ah ah.
Wewe hakuna kitu kama hiyo.
Ui. Watu kujeni.
Wewe toka hapa, wewe toka hapa.
Stella, mimba si yako aje?
Hiyo mimba si yangu. Mimba si
Mimba ni yako,
Nimesikia nini?
yangu.
usijaribu kuruka. Mimba ni yako, mimba ni yako,
Mimba si yangu. Mimba si yangu.
Imekuwaje mimba?
mimba ni yake. Yeye ndo alikuwa ananiambia tukilala na yeye ataniongezea mshahara.
Mimi nimekataa, hiyo mimba si yangu. Mimba si yangu.
Hey.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo, hakuna.
Ah, mimba ni.
Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more update on forex markets. Tuone kama hapa.
Yeah.
Hai, saseni mko aje?
Poa.
Nauliza ni njia gani hapa hivi naweza nitoa kwa urahisi Ruai?
Labda I think ukipita hapa.
Juu nimejaribu kutafutia hapa hivi. Okay, nilikuwa nimekuja hapa kutafuta nyumba, but sasa njia ya kutokea inaniletea shida. Juu nataka niingie Ruai niende bypass ya Ruiru.
I think ukipata hii shortcut ndio unaweza kupeleka hivi. Alafu uchukue gari.
Hii itanitoa kwa main road ama pale naweza chukua nduthi.
Yeah.
Oh, na mbona unakaa familia hivyo?
Yeah.
Tumeonana wapi? Maana nakufananisha. Maybe nakufananisha. Nimekufananisha ama nimekufana?
I think nafikiria ni tushakutana mahali. Hiyo nini?
But kwenye unakuanga unafanya kazi gani?
Driver.
Oh, si wewe. Juu mwenye nakufananisha na yeye anakaa OCS wa police station fulani. Ai. But mnafanana. Do you have a brother mwenye ni polisi?
Yeah.
Ah.
Yeah.
Oh, halafu on top eh? Unfortunately maybe sijawaelezea eh. Mi ni mtu wa TV.
Okay.
Mi ni mtu wa kuchukua news.
Okay.
Nachukua news, nazipost pale online kwa online media, specifically YouTube eh. And then at least napata watu kuongea maneno mawili matatu. Na nikiwaangalia mnakaa poa sana eh. I wouldn't mind maybe if you
Okay, thank you, thank you.
guys maybe give me one or two of your minutes.
Okay. That's good.
Uh-huh.
I'm Jenta.
Oh, you're gentle, eh?
Here is my husband.
Oh, okay.
Na huyu ni msichana wangu wa kazi.
Oh.
Ndio.
Wa nyumba.
Oh, wa nyumba.
Yeah,
Yeah, we are
Oh.
wa nyumba.
couples.
Oh.
Yes.
Ndio.
Oh, so wewe na huyu mmeoana.
Ndio.
Ah, na mnakaa poa sana.
Huyu ndio wife yangu.
This is a very great family.
Thank
By the way, it's very rare kupata, yeah, it's very rare kupata bosi na mfanyikazi wakitembea pamoja.
Thank you very much. Thank you very much.
Yeah.
Yeah.
Yeah, ama mnatoka pale ama ni pahali mnaenda?
Tunaenda shopping.
Tulikuwa naenda shopping kidogo.
Oh, okay.
Yeah.
Ah, na sisi tusimameni hapa tuongee.
Hamna shida.
Eh.
Lakini tuko na haraka.
Ah, ni kitu sitakaa sana. Actually 5 minutes will be enough.
Okay.
Only 5 minutes. Mostly actually hii show tunaongeleanga mambo na relationship.
Yes.
Like literally sasa vile wewe na mzee mlipatana and then nini imefanya mkae hivyo up to this point. Sijui you got the microphone? Si ndio?
Okay. Thank you.
Kwa unajua ndoa mingi za Gen Zs
Mm-hmm.
Yeah.
Yes.
hazilast na ndizo tunajaribu kuziokoa, si
Ndio.
Ndio.
ndio? And then napata hawa Gen Zs kuna vitu mingi sana zenye zinaendelea.
Yes. Mm-hmm.
Okay.
Napata sijui nani alicheat nani, wamechukua panga ameua nani.
Mm.
Yes.
Sijui kama unaelewa.
Mm.
Uh-huh.
Yeah. It's okay.
Okay.
Mambo hapa tuko mbali kiasi na kamera.
Mm-hmm.
Can you maybe go near hapa?
Yeah.
Okay.
Okay.
No problem.
Si ndio?
Ah.
Mimi naitwa Stano.
Uh-huh.
Ni mimi host wa hii show eh.
Oh, nice to meet you.
Okay. Oh.
It's also very nice to meet you guys.
Yeah, okay.
Eh? You look to be one of a kind family. You
Yeah.
Yes, yes.
seem to be very happy family.
Yeah. Yeah.
Hapa hivi tuko sawa?
Ndio.
Ah, iko sawa hapa.
Mhm.
Mm.
Hapa hivi.
Mm, yes.
Eh.
Tuko sawa, director?
Mm-hmm.
Hata unaweza kuja tu hapa. Ah, wacha kuja hii side. Kuja hapa hivi hata ukikaribia hapa.
Yeah, okay. Ah.
Uh-huh.
Ah.
So unaitwa kuja hapa tu.
Naitwa Stella.
Oh, Stella.
Yes.
Ah, okay.
Mm.
So hawa ni boss wako.
Mm.
Hawa ni boss wangu.
Mm.
Nilikuwa natafutanga kazi but fortunately nikapata Maki akani maana kunifunza kazi vile nafaa kufanya hivi na hivi, na nimewafanyia kama miaka 2 sahii.
Ah. Hmm. Oh. Mm. Oh, 2 years. Wako aje?
Mm.
Ni mabosi wanakaa aje? Wacha kwanza nisikie mashtaka yenu.
Wako poa.
Nisikia zimesema kuwa mnamharass, mnamnyima leave.
Mm. Okay.
Mm. Mm. Mm.
Ni watu wapoa.
Mm.
Salary kuna venye naenda nikiongeza kidogo, ila tu kimpango naongezewa salary.
Oh.
Chakula
Oh.
Mm.
sinyimwi, off
Ah.
Mm.
naweza enda anytime.
Ah, okay.
Sundays.
Oh, Sundays.
Yeah. Yeah, only Sundays.
Sundays.
Mm.
Oh, Sundays unakwanga off.
Yeah.
Mm.
Ah, wow.
Mm.
What's your name?
I'm Jenta.
Oh, Jenta.
Yes.
Mm.
Na
Mi naitwa Evans Odhiambo.
Oh, Evans.
Yeah.
Ah, okay.
Okay.
Na mimi naitwa Stano na nimefurahia sana
Ndio. It's okay. Okay.
Asante.
sana sana kupatana nyinyi.
Eh, asante sana.
Mm.
Unajua si kila mtu mnaweza patana naye kwa barabara na akupee his or her time, eh? Si
Ndio,
Yeah.
ndio?
ndio.
Yeah.
Yeah, so ukipata mtu mnaweza ongea at least maneno mawili matatu,
Yes.
Mm.
hii inakuanga ni kama privilege. Na mimi na
Yeah.
Okay.
Mm.
I'm very humbled for that, eh?
Yeah.
Okay.
Sasa hii ni ndoa ya miaka ngapi? Inakaa si ya jana.
Eh, we are in
Almost 15 good years.
Oh, 15 good years.
Yeah.
yes.
Yeah.
Kwa ndoa.
Ndio.
Eh.
Hey, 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 hey. Hizi ndoa nazo zina last.
Eh.
Ah,
Eh, mlipatanaje?
Mm.
Ni vizuri tu niulize ndio niibe kasiri hata mimi.
okay.
Mm.
Nikienda, unajua mimi niko single as at now.
Mm.
Aha.
Mm.
Eh, so nikitembea tembea huku
Mm.
Mm.
nijue hata mimi place naweza patana na mtu mwenye tunaweza kaa sana na yeye kwa ndoa.
Ndio.
Mm.
Ehe.
Mm.
So sisi tulipatana, I was living in Nairobi na pia yeye alikuwa huko.
Mm.
Na siku moja tu nikitembea kwenda kazi nikamkuta.
Mm. Mm.
Ah.
By the way nilikuwa na hustle,
Mm.
Oh.
pia yeye nikampata akihustle,
Aha.
Mm.
tukaongea na tukakubaliana.
Eh.
Ah.
Yes.
Ulikuwa unafanya job gani hiyo time?
Ayo time hata nilikuwa nafanyia tena pia mtu tu kwa nyumba, namfanyia kwa nyumba nikirudi kwetu.
Oh. Oh, ile de unaenda kwake mchana, jioni unarudi kwenu.
Yes. Eh, narudi jioni ya.
Yeah.
Oh, okay.
Mm.
Yeah.
Nini uliona kwa kasichana?
Ah, huyu msichana alinipendeza wakati nilikuwa na hustle kidogo.
Yeah. But anaonekana alikuwa mali.
Alikuwa mahali kidogo eh. Alikuwa
Ah, alikuwa mali.
that's why ndio nilimweka kwa nyumba akuwe wife yangu.
Oh. Oh, okay. Na mkasikizana.
Ipo
Mm.
Nini ilikubamba na yeye sana ile yenye ulifeel, eh?
Sasa yale maneno aliniambia.
Hapa kuna future. Na unajua by the way ukiona mtu amekaa kwa marriage 15 years.
Uh-huh.
Yeah, amejaribu
Si mchezo.
Of course si mchezo, si ndio?
sana.
Na aliona
Mm.
Amejaribu sana.
future.
Mm.
Uliona future aje?
Niliona tu venye aliniongelesha yale mambo maneno aliniambia, nikaona akanielezea shida zake na mimi nikamwelezea zangu, nikaona yenyewe hata nimetosha kwenda kukaa kwa nyumba yangu.
Mm,
Eh, nikaamua tu twende.
Oh, wow.
Ndio.
ndio.
Do you regret having him?
No.
Mko na watoto wangapi? Hiyo 15 years.
Tuko na watoto watano.
Oh, watano.
Oh, yeah.
Hey, hiyo na umemsukuma.
Ah, si ni vizuri.
Si unajua hata imeandikwa kwa Biblia.
Ah.
Eh, watu tuoane na tuzaane.
Iko watoto eh,
Ah.
Ndio.
What?
Yes.
But si wanasema economy imeharibika sana.
Ah, hapana.
Hata ukituona hatukai.
Hatukai sisi tuko poa.
For sure by the way, ukai.
Eh, Tumelindiana.
Lakini Lazima mzee pahali anatoa shilingi
Eh.
Eh?
Mm.
ni panono kiasi.
Yeah.
Ah, Mungu alikuja akatubariki.
Yeah.
Oh.
Sahii tunakaa vizuri.
Mm.
Oh, wow.
Yeye nikaamua pia mimi venye nilisaidiwa, venye nilikuwa nafanyia mtu kwa nyumba, pia nitafute msichana
Mm. Mm.
Oh.
tusaidiane na yeye.
Yeah.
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 Mm.
Oh, but mzee hope amekuwa akisupport in that, eh?
Ndio. Yeah. Yeah.
Mm.
Ah.
Eh,
By the way, you know it's very rare kupata bosi na mfanyikazi wakitembea kwa street pamoja.
Mm.
ndio.
Mm.
Why you guys mnatembea pamoja? Unajua ni vizuri tujue ndio. By the way, I feel ni something good, eh?
Mm.
Eh, ile amfanyi I feel ako
Ako na watu.
Mm.
Yeah.
ni nini imefanya muende pamoja leo?
Tunatembeanga hivi pole pole, tunapendana tu kwa nyumba.
Oh.
Msichana tunampenda sababu amekaa na sisi na heshima,
Eh, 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 eh,
Oh.
hajai nikosea
yeah.
Yeah.
na pia anaona tuko tumemweka huru.
Mm.
Akiwa na shida zake tunatatua.
Mm.
Sasa like now tunaenda shopping, at least pia yeye vitu amekosa tunaweza mbaia.
Mm. Yeah.
Oh, okay.
Yeah, ndio sababu tunaenda pamoja.
Also mnaenda shopping.
Ndio.
Yeah.
Ah, okay.
Yeah.
Sasa Niki nitaku excuse kidogo. Kama ni kusimama pale tu kiasi kwa sababu kuna vitu nataka tuongee na hawa na najua maybe inaweza kuuza kwa umbali.
Mm. Mm.
Ndio.
Yeah.
Ndio.
Sasa
Yeah. Mm.
by the way mnakaa poa sana na
Mm.
Asante.
nataka naomba ni meet na nyinyi hata siku ingine mkiwa sasa na wajukuu,
Mm. Mm.
Ndio.
Mm.
mnakaa poa, si ndio? Vitu kama hizo.
Ndio.
Yeah.
What's the secret to a healthy marriage like this?
Sasa nikikuibia siri, si hata wewe utaenda ukae hivyo.
Of course, hata mi nataka nikae kwa ndoa miaka mingi. Nani hawezi penda kukaa na mtu mko mmependana for long, mnyolewe mvi pamoja?
Aha. Okay, mimi like mi naona siri yangu na yeye tukikaa pamoja hivi like unajua mtu akikuweka huru anakuambia venye yako, at least mnaweza kaa chini mwelezane mashida zenyu, mna solve issues za nyumba, mna solve issues za kwenyu.
Mm. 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 Mm.
At least unajua mkikaa pamoja mkifanya story ndio mnafika mahali mnapiga hatua ingine.
Yeah.
Sasa ndio tupige hatua by hatua tufike mahali hapa tumefika, tumekuwa tukiwa pamoja kwa mambo, kwa kila kitu.
Mm. Mm. Mm.
Yeah.
Yeah.
Wewe ni nini unaweza sema hii marriage yako imefika penye imefika?
Yeah.
Juu wanaume wengi ndoa zao zimekataa kuwaka.
Eh. Unajua kwa nini ndoa yangu imefika mahali hapa? Juu ni amani, lakini amenipea amani ya kiroho.
Oh, bibi. Oh.
Niko na amani sana. Tena mambo ya Mungu tena tumeweka, tunaenda kanisani pia hivyo.
Oh. Yeah. Yeah.
So mambo zingine zote hata kama ikiwe ngumu namna gani, Mungu na anaingia katikati, ana sort out immediately.
And sort out. Oh, wow. Siku hizi wanasema, unajua kitambo walikuwa wanasema the way to a man's heart is through the stomach.
Mm, mm,
Yes.
But siku hizi wanasema the way to a man's heart is through the peace you give him.
mm.
Yeah.
Yeah.
Ah,
Yes.
Mm.
huo mshauti?
Mm-mm.
Ah.
Mm.
Unajua kuna kukosana kwa nyumba lakini watu husolve.
Watu waongea.
Yeah.
Oh, wow.
Ndio.
And then you massage his ego.
Yes.
Ah.
Hiyo si ni kawaida.
Ah.
Yeah.
Ah, okay. Sasa niko na pesa kidogo hapa yenye nataka kuwasaidia nayo.
Eh.
Hata si kuwasaidia, nataka kuwa gift.
Mm, mm,
Juu mmenifurahisha. Hata vile mnazungumza, tunakuanga na segment hapa hivi yenye tunakujanga, we meet with people, we talk, and then at least hata mwenye anatuwatch pale anafeel hii interview ni something constructive, si ndio?
mm, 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 mm,
Kitu ambayo anaweza pick some 2-3 words, si ndio?
Yes.
mhm,
Wacha nauliza swali moja, then mkipata hii swali nawapatia hii pesa mwende nayo.
mm, mhm,
Sawa? Na swali ni very easy.
mm,
Soso, kwana atia?
Gũtirĩ na ũru.
Hey. Oh, nĩ kwainũka i?
Nĩ kũinũka.
Oh, na ithuĩ he kaũndũ tũreka ĩ. Ĩni ndũgeithie andũ arĩa ndũmeke ũguo. Andũ arĩa harĩa ũguo kamera-inĩ ndũmeke ũguo. Nĩma nĩ kũrekondi tũrarekondi ka video ĩ.
Tondũ nĩ atĩa mũreka?
Ĩni ndũmeke ũguo, ndũmagaithie.
Kavindio karĩkũ?
Oh, gaka gakoragwo mohoro-inĩ. Ĩĩ.
Mohoro-inĩ marĩkũ?
Mohoro ma hwaĩ-inĩ. Ĩ, ĩni. Na ithe tiguo?
mm, mm,
Sasa hii swali mkipata nitawapea hii pesa.
mm, mm.
Ni sawa?
I hope si swali ngumu.
Hii swali ni mboga. Hii hata mkianguka ni nyinyi kujitakia. Hii mkianguka ni nyinyi kujitakia, si ati ni swali ngumu.
Ah, yes.
Na swali ni hii. Are you guys loyal to each other? I hope hiyo kizungu nimetumia si ngumu.
To me, I'm loyal to my husband.
I mean, it's okay.
Uko loyal?
I am all.
You're loyal.
Yeah.
Haya. Nataka in case the answer ya hiyo swali mmenijibu is correct, ni yes, nitawapea hii pesa. But kama ni uongo, hii pesa unfortunately hamtapata. Ni sawa? Na mimi nataka mniruhusu kitu kimoja kwa heshima tu.
No.
Mniruhusu nichukue simu zenu hapa tu saa hii. Niangalie unaongeanga na nani, wewe unaongeanga na nani hapa tu. Ni sawa? Ni sawa?
Ni sawa. Ni sawa.
Twende kazi.
Simu?
Simu tu. Sio tu. Ni sawa?
Ni sawa.
Yeah, it's mine.
This one is yours, eh?
Yes.
Mnataka tuanze na nani?
Juu ni mimi nimepeana wa kwanza, itabidi uanze na mimi.
Mbona hutaki tuanze na yeye?
Si alikuwa maybe alikuwa shai kupeana yake ya kwanza, mimi nikapeana yangu.
Yes, hata kama ni wewe umepeana, mbona tusianze na yeye?
Watu huenda na line.
Na line.
Unajua hata kazi ukienda kutafuta.
Kwani haumtrust?
Hata kazi ukienda kutafuta, lazima mtu wa kwanza ni mbele.
Wacha niulize swali. Haumtrust?
No.
Why?
I trust him.
You trust him?
Yes.
Yako ni hii.
Yes.
Niweke hii password basi. Tuiangalie tuone. Tuone kwa nini boma imedumu hivi. Najua nikiangalia simu nitajua tu from the word go.
Yeah.
Kwa nini hii ndoa imedumu, si ndio?
Yes.
Yeah.
Oh, katoto ka kwanza kwa how old? Kwa hiyo ndoa ya miaka 15.
Ako 18 years now.
Ai, kwani ulimpata before muoane? Oh, but ni wake.
Yeah.
Ama ako na baba mwingine?
Ni wake.
Okay.
Yes.
Ah, yeah. Ah, Asilo. Asilo ni mwanaume ama ni
Ni dem.
dem?
Ndio.
Na messages you don't like chatting.
Yeah.
Why? Ama age utasema age ishapita na wewe sana.
Miaka zangu zimeenda saa hii.
Ah.
Ndio.
But kwa WhatsApp you unaongea.
Ka WhatsApp kidogo tu maybe na watu wa kazi. Yeah.
But naona pia you are a very strong follower of Baptist Church.
Yes.
Okay.
Ndio.
Oh. Okay. Hadi kwa WhatsApp naona husband. I hope ni mtoto wako mwenye naona akikuita mama.
Ndio. Huyo ni mtoto wangu. Ndio. Kwa shule.
Kwa shule.
Yes.
Watoto wako boarding kwani?
Yeah.
Wote?
Ndio.
Hey, na lazima unajituma mzee.
Mdogo hata ameingia this year.
Ah.
Lakini tumeamua tu akae shule.
Wow, kwani so literally hata home mko tu the three of you.
Yeah, tuko tu watatu.
Where? Hey, hey, hey.
Wengine wako shule.
I'm feel lonely.
Ah ah.
Ah.
Tuko tu sawa, msichana tumemweka huru, tuna story after dinner.
Oh.
Anaenda room yake na sisi tunapata time yetu.
Oh.
Ndio.
Ah, okay. Wow. Kwani huyu anaitwa?
Nani?
Huyu
Huyo anaitwa Stella.
Stella.
Ndio.
Kwa naangalia hapa naona namwambia leo prepare the kitchen yenye kwa freezer.
Yes.
Make sure the breast is dried enough vile baba anaipenda. Kwani you don't cook for your husband? Ama is the time yenye uko away?
Oh, most of the times I do come late from work, yeah.
Oh, you're also working, eh?
Yes.
Okay.
Sasa huwa nampanga mapema.
Oh, the other day naona si tukuleni mchele but prepare Baba Jimmy rech na ugali. Rech ni?
Ni samaki.
Samaki.
Oh, rech ni samaki.
Eh.
Oh. Oh, okay. Oh, uh-huh.
Kuna kichwa mbuta hapo, tafuta nyanya umpikie supu strong akunywe kwanza before nifike. Remik leo we can eat some chop lips. Oh. Na ninakaa, hey, you guys mnakaa maisha poa.
Yes, ni Mungu.
You guys are living a good life.
Ni Mungu hata tukuwa tunakaa hivi.
Why the driver trailer?
Yeah.
Oh, no wonder. It can now make sense. Najua driver trailer they have ka something. Nasikianga hivyo but leo naona kama nimeapprove.
Mhm. Mhm.
Niwekee hata hii password tuiangalie pia. Tuone pia what is also not happening, eh? Si ndio? Kila kitu tu polepole bila haraka mingi. Si ni separate kidogo uje hapa.
Mimi
We kuja hapa ndio tuweze kuiangalia hii simu pamoja.
mbona kwake tuna separate?
Kuja hapa. Ya, si hata ni mimi hata nikusahau nilikuwa nimesahau.
Aha.
Yako tulikuwa tunafaa tuangalie na yeye.
Oh.
Of course naona favorites ni wife.
Mhm.
The second ni Stella, of course ni mfanyikazi.
Yes.
Third naona ni Omosh. Si ndio?
Mhm.
Hao ni watu wenye unapigia sana. Si ndio? But kwani una feeling comfortable akiongea na Stella? Unajua mimi naonanga maboma mingi. Bwana haruhusiwi kuongea na mfanyikazi.
Hmm.
Bwana kwa nini hii yako iko tofauti?
Hapana, mi kulingana na venye sifikiriangi kama kuna kitu inaweza enda different ama opposite between them. Eh.
Kwa sababu mingi hata naonanga akiamba ujue baba nani akiingia uende bedroom na akiwa huku usivae skirt, unavaa trouser ile ya Mothers Union.
Mhm. Mm. Aha. Ai. Hiyo unajua ni kutreat mtu vibaya.
Ah, si kuwa suspicious na kuwa more careful.
Mm. I know.
Ah.
To those who know God like me, sifikiri anaweza fanya kitu tofauti.
Wow.
Yeah.
Wow. And also your husband pia naona ni mtu wa church.
Yeah.
Pia naona ni wa Baptist. Pia ni wa Baptist.
Mm. Mm.
Oh.
Ndio.
Kwa nini unakaa wasiwasi?
Mimi niko sawa.
Ama ni mimi namuona? Ama ni mimi naona vitu zangu?
Mimi niko sawa.
Eh?
Niko sawa.
Director. Evans anakaa wasiwasi ukimwangalia kwa kamera ama ni mimi naangalia na macho yenye iko nini suspicious tu. Najua unfortunately mimi nakuanga hivyo.
Hata yeye ukuwa hivyo.
Oh.
Yeah. Na anakuanga mpole. Mm.
Okay, mniruhusu tu niende polepole.
Ni sawa.
Nisikimbie, niende tu polepole niweze kuona kuna nini. WhatsApp mbona umeiweka lock? Nichore pattern ya WhatsApp. Mbona umeiweka lock? Naona wa kwanza ni Stella. Oh. But Stella ni mfanyikazi, so I should not even focus on that, eh? Si ndio? Ama you have a problem with it, niangalie.
Pengine inaweza kuwa kitu tofauti. Unasoma tu.
So nifungue, acha nifungue hizo Stella.
Fungua tu. Haina shida.
Kwa nini hizi mnaongelelea?
Hmm?
Stella? Stella? Sasa? Hebu come. Kuja kiasi. Namba yako ni 07?
739.
7 that achia hapo. Ndio hii, si ndio?
Eh.
Kuja hapa tu. Ndio hii. Hizi message ni zenu. Hizi message ni zenu. Na yeye. Okay, are you pregnant?
What is it?
Ama I'm seeing my own things. Is that not a pregnancy test kit?
Wow. What?
Unaona amemwandikia aje, guess what? Pia akamwambia what? Akamtumia test kit. Akamwambia shit, usiniambie the last time ndio imefanya ikuwe hivi. Akamwambia obvious, si ni wewe nilikwambia ukuwe careful na usimwage ndani. Haya, huyu akamwandikia akamwambia aje, let me come we discuss that jioni.
What?
Huyu akamwambia but how will you discuss mama akiwa kwa nyumba? Akamwambia but see I told you kidogo tu, see I told you kidogo tu, I told you leo anaenda ile chama yao ya kanisa ya wamama, so I know definitely she will be late.
Oh my goodness. Stella. Hey.
Akamwambia by the way, hii mimba inanipeleka vibaya, I don't know, kidogo tu, hii mimba inanipeleka, angalia vizuri hapa, hii
What? Evans, what am I? Ni nini nasikia?
Unasikia nini wewe?
mimba inanipeleka vibaya, I don't know why.
Unasikia nini?
Kutoka nishike mimba I'm just feeling so horny. By the way, jana kwani what happened? Mbona ulifaint? Haya, huyu akamwandikia akamwambia aje kidogo tu, kidogo tu, kidogo tu.
Wa? Yaani bado unaendelea tu.
Akamwambia, si I told you I was on medication.
Hey.
Huyu akamuuliza which medication? Akamwambia, akamwandikia akamwambia aje, si nilikwambia I needed to perform at my level best. Sijui kwa nini nilijipata tu nimemeza Viagra. Aha. Then mbona ukafaint ukiwa juu?
Wa?
Haya, huyu akamwandikia akamwambia aje, I think ni juu ya kale ka ugonjwa nilikuambia na kuanga nayo ya pressure.
Guy.
But at least I thank God
Jesu.
Wewe, wachana hizo vitu inakuwa nasoma wewe
you brought kila kitu normal before wife arudi.
Yaani basi unaweza nifanyia hivyo?
Akamwambia sawa.
Hapana, hapana kitu, hakuna kitu kama hiyo.
Na
Oh.
Hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo, hakuna kitu kama hiyo.
Stella, ni nini hiyo nasikia? Ah ah.
Wewe hakuna kitu kama hiyo.
Ui. Watu kujeni.
Wewe toka hapa, wewe toka hapa.
Stella, mimba si yako aje?
Hiyo mimba si yangu.
Mimba ni yako.
Nimesikia nini?
Mimba si yangu.
Usijaribu kuruka. Mimba ni yako.
Mimba si yangu.
Mimba ni yako.
Mimba si yangu.
Imekuwaje mimba?
Eh?
Mimba ni yake. Yeye ndo alikuwa ananiambia tukilala na yeye ataniongezea mshahara.
Mimi nimekataa. Hiyo mimba si yangu. Mimba si yangu.
Mimba ni
Hey.
Hapana, hakuna kitu kama hiyo, hakuna. Hakuna.
Yaani Evans, kwa hizi vitu miaka yote tumepitia, miaka zote na wewe
Mimba ni yako, usijaribu kuruka.
Mimba si yangu.
tukiteseka, umeamua
Ni yako.
Mimba si yangu.
kunidate na
Ni yako.
Mimba si yangu.
mfanyikazi.
Mimba si yangu.
Umeamua hivyo.
Mimi si yangu.
Ikakuwaje mimba ikatokea?
Mimba si yangu.
Baada ya kuteseka na kuteseka na wewe, sasa ndio umeona uweke mimba mfanyikazi wa nyumba.
Mimba si yangu.
Mbona umeamua kufanya hivyo?
Kuna siku nishalala na wewe?
Si mara moja ama mara mbili.
Eh?
Si ndio hizo message zimeonekana?
Na wewe nimekuweka kwa sister yangu, nimekuweka kama sister yangu, imekuwaje tena na mwana wangu na mume wangu?
Message zimeonekana. Mimi nilikuwa nimeambiwa juu pesa ni mingi.
Mimba si yangu.
Hadi wewe ukiambiwa pesa utakubali.
Mpaka unaongea hivyo, si ndio?
Utakubali, utakubali. Ni nini?
Unaongea hivyo.
Sio, hapana.
Ni nini? Mimi mjue vile
Uliamua kufanya aje na wewe?
Mimba si yangu.
mtafanya. Sitaki
Mimba si
Hii kuteseka yote tumeteseka na wewe.
kujua.
Saa hii umeona umekuwa umefikia gari, uko na gari, umeona udate msichana wa kazi, si ndio?
Ukiniona unaweza date wewe msichana.
Mpaka umempea mimba.
Ukiniona unaweza date msichana.
Si hiyo namba ni yako na message
Mimba ama tupime.
Unaweza date
nimeona ni za nani?
Tupime uone kama niko na mimba ama sina. Tupime sahi.
mimi mimba si yangu.
Na wewe usiongee
Mimba si yangu.
Hebu achana na
hivyo.
Mimba si yangu.
mimi hadi wewe.
Ukitoka hapa nini?
Mimba si yangu. Mimba si yangu.
Ukitoka hapa enda ufunge vitu zako na uende.
Bwana yako siendi niende wapi na mimba?
Mili, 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 tulia.
Unaniongelesha hivyo? Uone msichana ananiongelesha aje mbele yako?
Tulia,
Niende wapi
Ananiongelesha aje mbele yako?
tulia, tulia,
na mimba mimi?
Na ni wewe
Mimi mjue vile
tulia,
umemtia mimba.
mtafanya.
tulia, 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 tulia.
Nitatulia aje? Mimi situlii. Mimi naenda nikienda kwetu, sawa? Siwezi tulia.
Na mimi
Hii
Mimba si
nawafuata mjue
miaka yote
yangu, mimi
vile
tumeteseka, tuko na
si yangu, mimba si yangu,
mtalea hii mimba.
ufuate nani? Ufuate
mimba si
Nyinyi wote
nani?
yangu,
Nisikupate.
tunaenda na nyinyi mjue vile mtalea hii mimba.
mimba si yangu,
Nisikupate tena.
Mlinitoa kwetu na mimba.
mimba si yangu.
Nilikutoa kwenu na mimba. Nilikuleta kwangu kuja ushike mimba.
Huyu ako na mimba.
Nilikuleta kwangu kuchukua mimba.
Nilikupea ball, nilikupea ball,
Nimekwambia niliambiwa pesa.
Na wewe huna adabu
Na si mara moja ama mara mbili
nilikupea ball,
kuuliza mbele yangu.
tumelala na wewe.
nilikupea ball.
Hauna adabu.
Tupime tuone. Tupime.
Nini?
Wewe msichana, apime nini?
Tunapima nini?
Apime
Mimi
Tunapima nini?
nini?
sitaki kujua
Tunapima nini?
Apime nini?
mimba.
Apime nini?
Tunapima nini?
Nini imeonekana?
Enda ufunge virago na urudi kwenyu, sawa?
Ni nini hujaona hapo?
Uende kwenyu.
Ni nini ama nikuonyesha kwa simu yangu?
Mimi sio, hiyo si mimba yangu my friend.
Hayo ni maneno gani mnasema kwa nyumba yangu?
Mimba ni yako.
Kwa nyumba yangu mnasema
Hiyo mimba si yangu.
Mimba ni yako.
nini?
Nimesema mimba ni hiyo na mtalea.
Na wewe nakuacha saa hii uishi na yeye hata kama ni kukaa.
Nimewaambia mtalea.
Mkae mkilea watoto.
Mimi najua mimba si yangu.
Mimi sitaki kujua vile mtalea.
Alea akilea wapi? Wewe unaenda kwenyu.
Wapi? Na siendi, narudi kwa hiyo nyumba saa hii.
Unaenda. Unaenda. Sitaki kujua utaenda wapi.
Nimesema narudi.
Sitaki kujua.
Wachana na mambo mingi, wachana na mambo mingi.
Siwachi, siachi, nitaacha.
Wachana na mambo mingi, eh?
Nimeacha ngapi? Nimeacha ngapi?
Tumekaa na wewe miaka mingi na eh?
Nimeacha mambo mangapi?
Eh?
Wewe unanikosea na kanyagia tu, unanikosea
Wachana. Hapana. Hapana.
Mimi mjue
na kanyagia tu.
Hapana.
tu vile mimi kwanza
Umeamua
Mimi
msijaribu kunisahau.
kunifanyia nini?
nimekuambia mimba si yangu, tafadhali, tafadhali
Mimba
Mimba sio yako na ni wewe
tuheshimiane.
nilitoa wapi?
umechat na yeye.
Tuheshimiane,
Nilitoa
Sio
tuheshimiane, eh?
wapi?
simu ni yenu.
Kwani mimi nimekuwa Mary?
Tuheshimiane, eh?
Simu si ni yako, simu si ni yako, iko na hizo messages.
Angel alinitembelea. Mimi sitaki kujua vile mtafanya.
Sawa.
Mpaka mnafanya hizo vituko vyote kwa nyumba yangu.
Alisema umtoshelezi ulikuwa na expect?
Ah, unasema hivyo?
Au mtoshelezi
Ah.
Ehe.
Nani alikwambia
Ni
ulikuwa na
hivyo?
hivyo ulisema Evans,
expect nini?
Nilisema hivyo?
ni hivyo, ni hivyo ulisema.
Nilisema hivyo?
Ziko hapa, ziko hapa.
Ni hivyo.
Nilisema hivyo?
Ni hivyo ulisema.
Hakuna kitu mnaweza niambia.
Ah, hiyo ni uongo, hiyo ni uongo na hiyo
Ona, ona,
Hakuna kitu mnaweza niambia.
ni uongo.
Nini?
utatoka na nitatoka na tutamwacha.
Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo. Hiyo ni uongo.
Sawa? Utatoka na tutamwacha.
Na mimba kwanza mmeamuaje juu sijasikia hapo mkisema mambo.
Mimba usitulete, endeni
Mimi usiniweke
Nifanye
mleane mahali si kwangu.
hapo, usiniweke hapo tafadhali.
mimi ni Mary nililetewa na Yesu,
Endeni mleane mahali si
Usiniweke hapo.
nililetewa na malaika.
Usiniweke hapo.
kwangu, sawa?
Mimi hebu twendeni
Si kwangu, si
Eh.
mkajue vile mtafanya.
kwangu, sawa?
Eh.
Si kwangu.
Mary, fanya hivi hivi.
Kama ni nyumba
Hakuna kitu cha
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi.
mtanikombeleshea ama mtanifanyia nini, mimi sitaki
kufanya hivi. Mi naenda nikienda kwangu.
Sawa.
kujua.
Hakuna kitu cha kufanya hivyo.
Kama mtaamua
Fanya.
Mimi naenda kwangu, naenda.
kama mtashikana mnikombolee nyumba, sitaki kujua.
Naenda. Hata ni asante sana kwa kusoma messages.
Hakuna mahali utakaa nyumba yangu, hautakaa kwa nyumba yangu.
Naenda kwangu. Naenda na naenda
Hautakaa kwa nyumba yangu.
Unanikombolea?
nachukua vitu zangu na naenda
Ati sitaka kwa nyumba
Hautakaa
kwetu, sawa?
yako, unanifukuza.
kwa nyumba yangu. Nimekuambia ukweli.
Nimekwambia
Eh,
Usimgombanishe,
mtanikombolea.
hautakaa kwa nyumba
usimgombanishe kwa barabara.
Mtanikombolea.
yangu.
Ni hivi umekuja kuniaibisha kwa barabara.
Hivyo ndo nimesema.
Ni hivi.
Na hakuna mahali naenda.
Hakuna siku utakaa kwa nyumba yangu.
Kumbe nimekuamini na ni hivi
Kwanza hadi mimi naenda kuwapangia nje.
Wewe chukua vitu zako uende
unanifanyia.
Naenda
sasa.
Seriously?
kuwatolea zenu nje.
Ah, hapana.
Hadi niliongea na ndugu yangu akutafutie kazi, siku
Sahi.
Mimi nyumba si yangu tafadhali.
hizi uko na gari unaweza ni date na msichana wa kazi.
Sahi.
Si ndio?
Nini? Mna expect nikiambia hivyo nisikie aje?
Mimi yangu na wewe imeisha hivyo, imeisha. Na
Wacha
Unaongea aje
Wewe ukiambiwa utoke na nyumba
kupigana mbele yangu.
kwa nyumba yangu?
Mimi ni mtu wa heshima.
utatoka aje? Labda nyinyi mtoke.
Wewe na wewe uko na heshima gani na msichana wa kazi?
Mimi niko na heshima.
Nimewambia labda nyinyi wawili ndio mtoke
Heshima gani?
Hapana, sawa.
mniache hapo,
Heshima gani?
Fine, fine.
sitoki.
Fine, fine.
Hautoki kwangu.
Toki.
Unaongea aje?
Unaonanga vile
Unajua
Atatoka.
alicheza.
nitakunyonga.
Ah ah.
Unaongea aje kwangu?
Hapana. Hapana.
Unaongea aje kwa mume wangu?
Unataka ikue aje? Unataka ikue aje?
Hapana, hapana.
Unaongea aje?
Juu mimba nimekwambia silei
Hapana. Mimi sitaki
Eh.
peke yangu, mtajua vile mtalea nyinyi.
vita kwa nyumba.
Nyinyi mlicheza na
Look, mimi mambo yako na
Sitaki vita kwa barabara.
wrong number.
mimi nimekuachia ulea hao watoto, nimekuachia ukae na watoto, mi nimeenda.
Sitaki vita kwa barabara. Tafadhali. Sitaki vita.
Sawa, nimeenda na wewe kaa ukiamua.
Mama Tieno. Mama Tieno, enda kwa nyumba tutaongea baadaye.
Nyinyi wawili mtatoka
Tutaongea.
Kuongea nini kwa nyumba na unaniaibisha kwa barabara?
Enda tutaongea, tutasolve hiyo.
Tunaongea nini?
Tutasolve hiyo nini.
Tuna solve nini?
Eh? Enda.
Tuna solve nini?
mjue tu mtafanya
Tutasolve.
Evans, tuna solve nini?
nini.
Tutasolve hiyo kesi.
Hii mambo yote umeniambia tuna solve nini? Hii kuniaibisha hivi.
Tutasolve hiyo kesi.
Unanidanganya, unanipenda, unanipenda, unanitembeza kila mahali, kumbe unanidate na unaniweka na huyu msichana wa kazi.
Wewe ungempea mastingo zingine, uache kumpeanga stingo
Na we hata huna adabu ukiongea
Ah,
moja moja.
hivyo.
Ukisema
usipigane mbele
Hauna
wewe
yangu, usipigane mbele
adabu.
haukutoshelezi, ulisema aje?
yangu, usipigane mbele yangu.
Hauna adabu.
Endeni kwa nyumba.
Ulisema hakutoshelezi?
Hauna adabu.
Enda kwa nyumba.
Nyumba gani?
Watch uone
Tutaongea.
Mi naenda nikitoka.
mastingo, mimi usiniambie.
Tutaongea, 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 tutaongea baba.
Naenda nikutoka. Hakuna kitu tutaongea, sawa?
Tutaongea Mama Mary.
Ulikuwa unataka nifanye?
Hakuna kitu tutaongea.
Mama Mary tutaongea, tutaongea.
Huh?
Wachana mama mingi.
Hakuna kitu na wewe mshahara yako nitakata.
Sisi ni watu wakubwa. Eh?
Hmm?
Wewe unasema nini hapa? Wewe toka hapa, toka hapa, toka hapa. Toka hapa.
Hmm?
Wewe tutaongea, tutaongea.
Si hakuna mambo na atoke na ni wewe amekupata.
Tutaongea, tutaongea tafadhali,
Hmm?
Wewe kwanza
tafadhali.
Tutaongea nini? Hakuna kitu
Tutaongea
bwana yako.
tunaongea.
tafadhali, tafadhali.
Mi naenda nikienda. Mi naenda nikienda, hakuna kitu tunaongea.
Tutaongea. Wewe.
Haukuniona kama mtu wa maana mbele yako.
Haya tuende tu.
Hmm? Ukaona huyu ni wa maana, utamchukua na uishi na yeye.
Aenda kwa nyumba tutaongea baadaye.
Mastingo, hey.
Na hata wewe hutaishi kwangu. Utatafuta mahali pa kuenda. Hmm?
Haya enda tutasolve hiyo maneno.
Nakwambia mtakomoa nyumba mnikomole ama mtoke nyinyi vile mmehangaika muendelee.
Kabla nijenge hiyo nyumba tulikuwa tunateseka tukilipa kodi. Saa hii nimekujengea nyumba, unakuja unalala na bwanangu. Unaona?
Sitaki lala na
Ah, usipigane,
Unakuja ukipata mimba kwangu.
bwanako huko
usipigane,
Ni uliona sina watoto?
unamtosheleza. Huko unamtosheleza.
usipigane, usipigane hapa mbele yangu.
Hadi kwani huyo mwenye analea ni ng'ombe?
Hapana, mbele yako nini?
Mwenye nataka kuzaa ni ng'ombe ama si mtoto?
Usipigane.
Ng'ombe gani?
Hapana,
Kwa
Hii yenye iko hapa kwa
hapana.
hivyo we ni ng'ombe nimekuleta kwangu.
tumbo ni ng'ombe.
Usipigane hapa.
We ni ng'ombe.
Nimekuuliza hii yenye iko hapa ni ng'ombe ama ni mbuzi?
Usipigane.
Hmm?
Ama nivunje hiyo kamera.
Mtoto.
Wewe. Mi naenda.
Haya, sawa.
Naenda. Sikai na wewe tena.
Feel free.
Kulea watoto. Na
Naweza kusaidia.
Sawa.
usiongee hivyo.
Haya, sawa.
Sawa?
It's fine, it's
Mimba ni ya
Kumbe
fine, it's fine.
mtu mmoja.
uko na madharau hivyo.
Mimba ni ya mtu mmoja.
Fine.
Uko na madharau hivyo.
Tutaongea baadaye.
Mimi ulinibeba
Tutaongea, tutaongea mama.
Tunaongea nini?
Hey,
Tutaongea baadaye.
Hmm?
hakuna kitu tunaongea.
Fine.
Shika simu zako.
Mi naenda nikiendanga.
Nipe microphone yangu mama.
Takataka.
Naenda nikienda.
Nipe microphone yangu. Wewe, lakini mbona haki uharibu hii ndoa? Ndoa hiyo miaka yote na unasikia.
Mi naenda.
Mama nani?
Mbona uharibu ndoa?
Naenda.
Mama nani usiende.
Na ni nini?
Na kuna watoto wao.
Ajue kupeana vizuri. Kama utoshelezi bwana yako na expect atosheleze wapi?
Nikungoje nini? Kaa na yeye.
Unaona mwenye anagongeana. Director. Hizi sikika. Umeona mwenye anagongeana venye hey. Ai, na wameenda. Hebu. Na wameenda. Shit. Kasichana unajua kabisa wakaachwi. Guys. Wa? Kugongewa ni real, eh? Mbona katio kitu? Lakini hata ukicheat, si utafuta mwenye unacheat na yeye jameni bana. Angalia please. Be careful with who you cheat with, eh? Usikuwa ni waste of a sin. Siharibu dhambi. Haitakuwa kitu poa. Hiyo ni wasted sin. Na sina, I have no. Hi guys, do you know if you invested just $1,000 into the forex market 3 months ago, right now you could have been a millionaire? Yes, let me show you how. Gold prices moved in April 24th from 2,994 to 3,274 as at June 25th. All right, you can see that's almost above 2,000 pips. If you had invested just $1,000, you can see the outcome. Those are so many, many, many pips, and we are still expecting the market to move. Remember, you can always WhatsApp us through this WhatsApp number for more updates on forex markets.